Kumbuka Paulo mtume hakuwa miongoni mwa mitume wa Yesu 12. Paulo mtume alikuja kuitwa baadaye kabisa akiwa Yesu tayari ameshaondoka duniani. Lakini ili aweze kutimiza kusudi alilokuwa amelibeba, alihitaji wasaidizi wa hatima. Tunawaona hawa hapa. Soma hapo.
Kitabu cha Warumi sura ya 16 mstari wa 3 na wa 4. Nisalimie Priska na Akila watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, walio tayari
Nisalimie Priska na Akila, watenda kazi pamoja nami katika Kristo Yesu, walio tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao nawashukuru, sio mimi tu,
hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia.
yote. Yaani hawa watu hawa walimfanya Paulo mtume atimize kusudi. Walikuwa tayari hata kufa. Walikuwa tayari hata kufa. Una ndoto, una kusudi fulani umelibeba la Mungu, na una mtu aliye tayari yeye kujitokeza afe kwa ajili yako, afe badala ya wewe kufa. Huwezi. Hapa tulipo tu kwanza, Yesu mwenyewe alikuwa ni msaidizi wa hatima ya kila mtu aliyeko hapa leo duniani. Tulikuwa tufe sisi, lakini akasema no, hawa wasife, mimi najitokeza. Akafa. Ndio mama la leo tuko hapa tumekusanyika. Hawa walikuwa ni mke na mme, Priscilla na Akila, mke na mme. Watu hawa walikuwa tayari hata kufa kwa ajili ya maisha ya Paulo. Paulo alikuwa amebeba kusudi la Mungu. Hawa watu mke na mme walipomwona Paulo wakasema no, ni afadhali tufe sisi, lakini huyu mtu asife. Huyu mtu asife huyu. Ni ngumu sana leo kuwapata watu wa namna hii. Ni ngumu sana kuwapata watu wa namna hii. Kuna watu walikosa watu wa kufa, wa kujitokeza kuyashughulikia mambo kwa gharama yoyote, hata kama itapelekea kifo. Walikuwa tuko tayari kupata maumivu kwa ajili ya huyu aliyebeba kusudi asife, na upako wake na kusudi lake liweze kuwa msaada kwa watu wengi. Paulo naye alipata Priscilla na Akila. Priscilla na Akila. Wewe unasema una ndoto, kama huna watu wanaweza wasife kimwili, lakini wako tayari kupoteza hata vitu vyao vinavyowapa uhai, vitu vinavyoweza kuwapa uhai, uzima, vinavyowafanya hata hapa mjini watembee kwa ujasiri. Kama huwezi kuwapata, kama huna watu kama hao walio tayari kufa, wanataka tu wewe ufe kwa ajili yao, huwezi timiza kusudi la Mungu. Ndio maana kuna watu leo nimekuambia wanakufa, ni waimbaji wakubwa sana, lakini hawajawahi kupata watu walio tayari kufa kwa ajili ya kusudi waliobeba. Ndio maana wamerudi tu kuuza mchicha, kwa sababu mambo yoyote makubwa, kusudi kubwa kubwa lolote linaweza ikasababisha hata kifo, linaweza ikasababisha hata maumivu. Je, watu kama hao nao?